Lakini ya sirini ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo sisi tuyafanye mapenzi ya Mungu. Wanaofanya bidii kukoni watu wacha wakoni tu, kwa sababu dunia hiki inaisha na Yesu ako wakati wake wa kufika imerudi, imefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajipata ukiwa unafanya mambo ya uovu. Tuangalie mstari wa 9. Ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya. Ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya. Na haya ndio maneno ninazungumza. Wewe unafanya mambo mabaya kwa watu ukidhani ya kwamba tunafanikiwa. Utamalizwa tu. Na mwizi hapendaki kuibiwa. Lakini na sisi tunasema ndio uelewe uchungu wa kuibia watu na wewe utaibiwa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ati ole wake yeye aipatiaye nyumba yake mapato mabaya, ili apate kukiweka kioto chake juu, apate kujiepusha na mkono wa uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yeye una mtu yeyote anayefanya njia ya mkato kwa ajili ya maisha haya, aidha unataka kufanikiwa kwa haraka, unataka kuinuliwa kwa haraka, sasa unajaribu kwenda shortcut ili ufanikiwe, unapotea. Hata na sisi wachungaji, ukitaka kanisa lako lijae kwa haraka, eti sasa unatafuta pete za miujiza, sijui sabuni za upako, sijui mafuta ya anointing, ili ukifanya mikono namna hiyo watu wanaanguka, ndio sasa kanisa ijae. Mungu hachukui watu kwa sababu kanisa lao lilikuwa limejaa. Mungu anachukua watu kwa sababu walikuwa wanaifuata njia ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kufuata njia ya haki hata kama ni mapito magumu. Acha mtu wa Mungu, acha nikwambie, afadhali tung'ang'ane kwa maombi na magonjwa inatupiga na visirani ziko, lakini tuko na Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuliko kwenda mambo iwe nywe. Hata ukitaka kwenda hata ng'ambo, we unaenda tu, hata umewekewa mkono unaweza enda ng'ambo, alafu unabarikiwa. Wewe sikiliza, sio wote wanaoenda mbinguni duniani lazima wakuwa wameenda ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, watu wengine wako hata hiyo ng'ambo hatutawahi iona, lakini bado tutasafiri kwenda wapi? Mbinguni. Mimi wanaambia tu watu ya kwamba ni vizuri kustick kwa laini ya Bwana, hata kama watu wote watakukataa, hata kama mambo yatakuwa mabaya. Ujifunze mfano mzuri wa Lazaro na tajiri. Biblia ina certify kwamba Lazaro alikuwa ni mtu maskini, alikuwa hana kitu chochote, na hata ilifika wakati mwili wake ukawa uko na matatizo, vidonda vikamtoka, hata umbwa wakakuja wakalamba vidonda. Yaani ina maana kwamba kidonda kilikuwa kimetoka mpaka uzaa kinatoa harufu. Sasa unajua vitu vyovyote ambavyo vinatoa harufu isiyopendeza mwanadamu, kwa umbwa ni manukato. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So umbwa ikaenda ikaanza kulamba. Wakati njaa imekaza Lazaro kwa sana, Biblia inasema alienda kwa nyumba ya tajiri, akatamani apewe chakula hata cha makombo ya vitu vyenye vilianguka kutoka kwa meza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini maandiko inasema duniani kulikuwa hivyo, but wakiwa mbinguni kulikuwa ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So mtu yeyote usifanye njia ya mkato kujitakia maisha. Usione nyumba ya mwenzako watu wanacheka, mume na mke wanacheka, alafu ukatafuta na wako vile mtacheka kwa shortcut. Eti labda utafunga mume wako akaange na wewe kama mandazi yenye haina biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mandazi yenye haina biashara, unajua ni ile mandazi imelala na hata imekaa kukauka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana, kaa na mume kwa upendo wa ukweli. Acha kukaa naye kwa maneno ya kumpumbaza. Ukifanya mume wako akae kama mtu mwenye ni zuzu, hata ukisema tu tuhamie hapa, anasema twende kweli. Tununue hii. Anasema twende. Peleka vitu kwetu. Wacha tupeleke. Bwana Yesu asifiwe. Huyo si mwanaume. Mwanaume mzuri ni lazima akupinge vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema yeye anasema a a, hapana. Hiyo haiwezekani. Ulikuwa unataka aje? Na mwanamke mzuri lazima akipingwa anarudi chini, anataka kusikiza mume wangu amepinga kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini si ati wewe uliweza mume ati, na mimi nashangaa mama anatoka nje anasema nilimweka hapa hapa, chenye nataka ndiye anafanya. Wewe ni kapepo ndani ya kapepo katikati ya Mapepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unawezaje kuchukua mwanaume na ati nimemweka hapa tena unajigambia kwa watu? Hata hauna aibu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hata hauna aibu kusema ati nimemweka hapa. Biblia imesema mtu yeyote aipatiaye nyumba yake mapato mabaya ili apate kukiweka kyoto chake juu, apate kujiepusha na mkono wa uovu. Yaani watu hawataki mabaya wakujie. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Yaani wanataka comfort zone. Biblia imeendelea kusema mstari wa 10, wewe umeifanya nyumba yako kusudi la aibu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yaani aibu ya wakati unaokuja. Na ndio maana watu wengi walioinua madawa ya kulinda boma zao kipindi cha wakati fulani, leo hii watoto wao ndio wanabebana na hizo shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukileta mganga kwa boma lako ili aweke dawa ya kulinda boma lako, in future hiyo dawa ikishamea ama ikikolea ndani ya mchanga itageuka watoto wako. Hata kama umesomesha kufika university, mtoto ataishia kwa pombe mpaka alale kwa mtaro. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama yeye ni mwalimu ama ni daktari, hata kama ni lawyer, hata kama anakampenia kiti cha ubunge, na kuambia ya kwamba mwisho wa siku mambo italeta shida. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Amina.
Usipatie nyumba yako mapato ya aibu. Mkristo mzuri ni yule mtu ambaye vimekosekana anaweza ongea na Wakristo wenzake wamsaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wewe wakati unasaidia mtu, hapana kutembea ukimtangaza. Ninyi hata ndio mnaleta shida, watu watuambii shida zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata mko na Mkristo mwenzenu kanisani analala njaa na amenyamaza juu akiambia mtu story yake imewekwa kwa gazeti la Citizen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kila mahali amefika, kila mahali amefika, kila mahali anaonekana. Kwa nini? Kwa sababu umbea iko ndani ya kanisa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So mapato ya aibu ni mabaya. Unatembea nje ukikoni watu, shauri yako, wakati itakapofika na wewe utakoniwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo ingine imetoka, ilikuwa Tanzania huko. Ati ilikuwa inasema umeficha kichwa